Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama JR Mtita TV ni Instagram, JR Mtita TV TZ kwenye Instagram akaunti mpya, JNR Mtita TV ni kwenye Facebook na JR Mtita TV ni TikTok. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo baadaye nitakupa habari njema kuhusiana na wao. Na kitu kizuri, msimu huu wa sikukuu wana ofa kwa ajili yako. Ile draw ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika iliyopangwa kalenda Novemba 16 inafanyika pale Cairo, Misri, huku vigogo wawakilishi wa nchi Simba na Yanga zikiwa kwenye mtego wa kuangukia mikono mwa Mwarabu au mikononi mwa Mwarabu, lakini makocha ya timu hizo wametamba, wako tayari kukabiliana nao ikiwa watapangwa pamoja. Simba wametinga hatua hiyo ya makundi kupitia ligi ya mabingwa, wakati watani wao Yanga wenyewe ipo kombe la shirikisho baada ya kuwaduaza klabu Africain ya Tunisia kwa kuichapa kwa mabao 1-0 katika mechi ya marudiano ya playoff, kwani mchezo wa kwanza ulimalizika kwa suluhu jijini Dar es Salaam. Yanga ilianguka kutoka ligi ya mabingwa kwa kupigwa jumla mabao 2-1 na Al Hilal ya nchini Sudani kule. Awali draw hiyo ilipangwa kufanyika Jumatano Novemba 16 na sasa kufanyika leo kuanzia saa 8 mchana, ikitanguliwa na ile ya ligi ya mabingwa yenye vigogo vitupu kabla ya mechi za hatua hiyo kuanza kupigwa Februari mwakani. Sasa hivi ndivyo mambo ambavyo yatakuwa. Kama hujui, kutakuwa na vyungu vinne na kila kimoja kitakuwa na majina ya timu nne. Kila kundi litajumuisha timu kutoka chungu cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Simba wao wamepangwa katika chungu cha tatu pamoja na CR Belouizdad na JS Kabylie ya Algeria na Al Hilal ya nchini Sudani, ambazo hawezi kupangwa nazo katika kundi moja. Chungu cha kwanza kina mabingwa wa kihistoria waliobeba ligi ya mabingwa mara 10, yani Al Ahly ya Misri, mabingwa mara tatu wa ligi hiyo, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance ya Tunisia iliyotoa taji hilo mara 4 na Raja Casablanca iliyobeba taji hilo mara 3. Chungu cha pili kina Zamalek ya Misri iliyobeba taji mara 5, kisha Mamelodi ya South Africa iliyobeba mara 1 pamoja na Petro Luanda ya Angola na AC Horoya ya Guinea. Ili hali kundi la mwisho lina timu za Al Merrikh ya Sudani, AS Vita ya DRC Congo, Coton Sport ya Kameruni na Vipers ya pale nchini Uganda. Kwa upande wa kombe la shirikisho, vinara wa ligi kuu bara Yanga imepangwa chungu cha pili na DC Motema Pembe ya DRC Congo, AS FAR ya Morocco, US Monastir ya Tunisia, ambazo kwa vyovyote haiwezi kukutana nazo katika kundi moja. Chungu cha kwanza kina mabingwa mara mbili wa shirikisho TP Mazembe ya DRC Congo, Pyramids ya Misri, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na USM Alger ya Algeria. Huku chungu cha tatu kikiwa na FC Santi Elois Lupopo ya DRC Congo, Al Akhdari ya Libya iliyoingoa Azam, Real Maboko ya Mali na Rivers United ya kule nchini Nigeria iliyoitoa Yanga ligi ya mabingwa msimu uliopita. Katika chungu cha nne chenyewe kitakuwa na Diables Noir ya Congo Brazzaville, Future ya Misri, Marumo Gallants ya Afrika Kusini na Asco Kara ya Togo. Kitendo cha wekundu wa Msimbazi kupangwa katika chungu cha tatu kitaifanya iangukie katika mikono ya timu za Afrika Kaskazini maarufu kama Waarabu, kwani inatokana na ulazima wa kupangwa na timu mojawapo katika chungu cha kwanza chenye Waarabu watupu. Upo uwezekano wa Simba kupangwa na Waarabu tupu kwenye kundi lake kutokana na uwepo wa Zamalek kwenye chungu cha pili na Al Merrikh kwenye chungu cha tatu. Na kwa upande wa Yanga, vijana wa Nabi, inawezekana kukutana na timu ya chungu cha kwanza ambazo zina rekodi ya mafanikio kwenye michuano ya CAF, ila imebahatika kwa uwepo wa timu nne katika chungu cha tatu na cha nne ambazo hazina uzoefu wa mafanikio makubwa ya mashindano ya klabu za Afrika. Hakuna timu yoyote katika chungu cha tatu na cha nne iliyowahi kuchukua ubingwa wa CAF, lakini kama haitoshi ni timu moja tu kati ya hizo iliyowahi kuingia fainali ambayo ni Lupopo. Katika kupangwa kwenye viungo waliopo, kuna uwezekano mkubwa wa Simba ikaanza mechi zake za ugenini, tofauti na Yanga inaweza ikaanzia nyumbani na kumalizia ugenini. Leo macho yote yatakuwa mitandaoni kusubiri kuona vilabu vyetu hapa nyumbani wawakilishi Simba, Yanga wanaenda kukutana na timu zipi. Komenti yako achia hapo chini.
Lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Lakini pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram pale @JRMtitaTVTZ, akaunti mpya ya Instagram hiyo, lakini pia akaunti ya zamani ni JR Mtita TV na Facebook ni JNR Mtita TV, TikTok ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Wakazi wa Kigamboni shangwe, kuna huduma mpya pale imeongezwa, saluni mpya pale ndani ya Sheli. Na saluni hii huduma ambazo zinapatikana ndizo huduma ambazo pia zinapatikana pale kama ulishawahi kupatiwa huduma Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Saluni zinakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku kila siku katika wiki, na unaweza kuwafuatilia kupitia ukurasa wao wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.